Habari za wakati huu, karibu sana Sheikh Amri Abeid Arusha, karibu sana katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC ikirejea baada ya mapumziko ama ya kalenda ya FIFA katika msimu wa kwanza ambapo alikutana. Hiki ni kikosi cha Fountain Gate ambacho kinakwenda kuanza leo kuelekea mchezo huu, na hawa ni Azam. Nuru hakuhusika kabisa dhidi ya KMC mchezo wa mwisho, lakini Lusajo lakini pia Msindo ni Aishi Salum Manula ndiye alikuwa langoni hata mchezo wa mwisho dhidi ya TRA. Ameanza leo dhidi ya Fountain Gate. Karibu sana Sheikh Amri Abeid. Ni ligi kuu ya NBC, ni Fountain Gate dhidi ya Azam. Ameutua mpira ule kwa Ramadhani Sadik. Obina anauruka sasa, Abushiri. Abushiri yuko ndani ya box. Abushiri, mwamuzi anasema umechezwa mpira, muondoke. Mamadou Diaby Yoro Mkami alichekecha hapa, anamwambia nenda kama kuzuri, na akaenda kutengeneza mazingira ambayo yalikuwa yanawashawishi kufanya kitu Azam. Aba Abel, mpira anaochukua ule Fountain Gate. Henry David ameiacha pembeni kwa Sadiki Saidi Rama, inakatwa kibao kuingizwa ndani box, basi anapishana nayo bado. Juma Isa Bushiri anafikiria nini cha kufanya. Juma ameiacha pasi ile, achia mkwaju ule kaa kule, lakini anacheza vema Aishi Salum Manula. Wako salama Azam, mikono ya golikipa mahiri na hodari mwenye historia kubwa ndani ya soka la Tanzania. Sadiki alikata kibao, wakapishana nayo wachezaji watatu akiicheza Manula, lakini Juma Isa Bushiri akaseti mpango mwingine tena ambao alikataa Manula, katengwa mpira ule na Jimson Steven Mwanuke akaamua kucheza. Alicheza pamoja na Manula Simba. Mali ni ya Fountain Gate kwa sasa. Katwa pasi nzuri sana kumtafuta Obas. Yes, mwamuzi anapuliza kipenga kwamba kuna foul na anajisachi kutoa kadi. Ni kadi ya njano ya kwanza katika mchezo huu ikienda kwa Himid Mao Mkami. Yamekuwa ni mazito katika mazingira haya, alikuwa anaondoka hivyo, angefanyeje zaidi alichokifanya Mkami? Sadiki ameweka kwenye njia ile, Jimson Steven Mwanuke amebaki chini na mwamuzi anasema hapana, hiyo ni free kick, wapate faida Fountain Gate. Namna ambavyo aliyochekecha ilikuwa ni dhahiri kwamba alikuwa anaondoka hivyo, lakini Pascal Gaudence Msindo atachagua kucheza na nani? Amechagua na Aba Abel, tumbukiza cross ile, yuko pale Midi Mkami, Ngita, Jean Jaques Ngita anawatanguliza Azam na anapiga goti kumshukuru anayemwamini kuwa ni sehemu ya uwezo wa kile ambacho amekionyesha. Alitengeneza hii Aba Abel, lakini akaikamilisha vema Himid Mao Mkami na akaweka nukta Jean Jaques Ngita. Azam wanapata uongozi kwa bao moja safi zuri na usingeweza kulitarajia. Benchi lina furaha sasa. Derrick Mukombozi, yes, dakika namna alipuliza kipenga mwamuzi Kayoko, kadi ya njano imetoka. Hey. Aba anaingiza cross, Aba anakamata mpira ule na golikipa Kapili, yes, na anakuwa mchezaji wa mwisho kumshuhudia akiwa amegusa mpira golikipa Kapili upande wa Fountain Gate. Dakika 45 ambazo zimekuwa ni za neema kwa upande wa Azam, wanakwenda kupata mawaidha ya nini kuboresha zaidi wakiwa na bao moja tayari mkononi za kipindi cha pili. Faisal ametoka na kadi ya njano kwenda chini, alimfikia mazima, mekwa kwenye njia ile. Ismail Azizi Kada leta cross kumtafuta Obas. Isa Juma Bushiri, Isa cross yake amekataa, Isa anaingiza ile, lakini Kada anakwenda kupishana nao mpira katika mazingira ambayo hakutarajia.
Kwenda kupishana nayo ile. Obinna Wara anaingiza cross ile. Oh yes! Shindwa kufanikiwa mpango ule. Abushiri amepita kama ambavyo alipita Ismail Azizi Kada. Azam hata hivyo amepata kona. Wamepata kona. Idi Suleiman ameweka kwenye njia kumtafuta Jephte Kitambala. Jephte Kitambala Bola. Aliyetoka na aliyeingia wote ni wale wale.
Azam FC anapata bao la pili likifungwa na mchezaji jezi namba 30 Jephte Kitambala.
Tafsiri ya mabadiliko ambayo wanaonyeshwa Fountain Gate ni tafsiri inayoashiria ukatili mbaya mno.
Azam FC.
Aliyetoka alifunga, aliyeingia amefunga. Kanute alichapa kibao ile ikakutana na Idi Suleiman Ali ambaye akaiweka kwenye njia. Jephte Kitambala Bola alikuwa pale kuthibitisha kwamba mimi ni striker wa daraja gani, na Kapili alikuwa hana cha kufanya safari hii. Imevunjwa vunjwa safu ya ulinzi ya Fountain Gate. Idi Suleiman, Idi anatoa cross ile imefika kwa Jephte, nafasi Kibeku na ikataa Kapili. Wako salama Fountain Gate, yuko pale Derrick Mukombozi akianza na Mwanuke. Bendera kiko juu tayari. Goalkeeper amefanya save ya thamani sana pengine, na ikafika kwa Ashraf Kibeku ambaye aliona upenyo na kuupenyeza mpira ambao aliukataa Kapili. Katenga hii akaachia mkwaju ule, Kapili akasema no this time around. Ismail wanatafuta bao la kuleta matumaini na kufanya kitu bas, lakini wanakwenda kutoa nje mpira ule, inakuwa ni goal kick.
Fountain Gate Donald anaingia mchezaji jezi namba 27 Hashim Indonile, natoka mchezaji jezi namba 11.
Anaingiza cross ile, wanakataa Azam. Yes, ule ukumbi ambao walimwaga chozi la maumivu, chozi lenye makovu moyoni, ni huu ambao unawapa amani ya moyo Azam FC.
Mchezo umemalizika, Fountain Gate 0 Azam FC 2. Mchezaji bora wa mechi ya leo ni kutoka timu ya Azam FC, mchezaji jezi namba 11 Idi Nado.
Chilambo anatoa ishara ya kushukuru kwa kile ambacho amekipata. Anatoka na clean sheet Aishi Salum Manula safari hii. Ni tofauti na mara ya mwisho alipokutana na TRA juu ya uwanja huu. Waliruhusu mabao 4. Wakati wangu gwa Lugano mwaka robo, ligi kuu ya NBC 2025-26, dakika 90 timilifu, Fountain Gate 0 Azam FC 2.